Sisi kama taasisi hatuna mgogoro na mtu yoyote na hatuna mgogoro na taasisi yoyote ya kimpira. Ila kama taasisi inapotokea tunasimamia misingi yetu na taasisi yako ikawa kwenye hiyo njia ya kusimamia misingi yetu, sisi hapo lazima tutakutana. Lakini haimaanishi kwenye makutano yetu hapo kuna shida. Hapo kuna vitu vya kufuatwa kwa mujibu wa kanuni, sheria ambazo zinatuongoza wote ambao tupo kwenye mpira. Kwa hiyo sisi hatujisikii vibaya mtu anapotuongoza kwenye sheria na kanuni na misingi ya haki inavyotaka, na tunaamini na mtu mwingine hatajisikia vibaya pindi ambako Yanga Afrika inakwenda kwenye misingi ya sheria, kanuni na taratibu inavyotaka. Kwa hiyo hatuna shida na mtu yoyote. Sisi tumetangaza msimamo wa taasisi ambao tunaamini kabisa ni msimamo sahihi na unatakiwa ufuatwe hapa. Basi hiyo haimaanishi kwamba tuna shida na mtu yoyote. Tunaweza kuwa na msimamo wetu kama taasisi na maisha mengine yakaendelea. Kwa lile la msimamo wetu halijabadilika shehe. Hawa tukafuturu kutoka leo mpaka chungu cha 30, yani tunafuturu pamoja tu. Msimamo wa Yanga kwenye misingi ambayo imeamua kuisimamia haijabadilika na iko pale pale. Tumezialika timu zote ambazo zitakuwa na nafasi ya kuja kwenye iftari leo. Zote tumezialika. Kwa hiyo kama Dodoma Jiji na wao watapata nafasi wakaribie, kama Simba watapata nafasi, kama maandalizi yao yatakuwa yamemalizika jioni, wakaribie tupate iftari pamoja. Ni jambo la ibada, sio jambo la kwenda kujadili wakafungane vipi. Ni jambo la ibada, tufuturu kwa pamoja. Okay, anauliza ukiacha mwaliko wa iftari ambao tumewapa bodi ya ligi katika maazimio au msimamo ambao taasisi ya Young Africans iliutoa, mbali na mwaliko wa iftari ambao tumeutoa, yale maazimio ambayo yalitokana na kikao chetu cha kamati ya utendaji ya klabu yetu Young Africans, na tukawaandikia bodi ya ligi kwa maana ya msimamo wa taasisi yetu kwenye jambo lile. Anauliza kama majibu tayari yameshatoka. Atibu Naeka, jambo lile ni jambo la taasisi kwa taasisi, na hata mawasiliano yake ambayo tumeyafanya, tulitoa taarifa kuujulisha umma msimamo wa klabu yetu na nini tutafanya kama taasisi. Baada ya hapo zikaendelea operations za kuwasiliana. Kwa naamini kwa kipindi ambacho tumekubaliana kama taasisi, ikishapita hiyo kipindi tutawaita au tutatoa taarifa nyingine kwa umma kwamba bana, tumepeleka taarifa hii na majibu ni haya. Ila kwa sasa hivi taarifa ambayo umma itakiwa ibaki nao ni kwamba Yanga imetoa msimamo wake na Yanga tayari imeshaanza kushughulikia jambo lake kwa njia ile ile ambayo msimamo wa Yanga ulitoka kupitia kwa viongozi wetu.